Pendo, mimi najua mpaka unaingia humu ndani, unakuja kwangu. Tayari unajua unakuja kufanya kitu cha namna gani. Yaani siku zote mimi na wewe tumekuwa ni watu wa kusumbuana tu, nakuja kesho, nakuja kesho, nakuja kesho, nakuja kesho. Bwana hapendi. Lakini leo mpaka umekuja nikajua tayari Pendo umeshajua unakuja kuonyesha upendo kwa mtu wako unayempenda. Ndio maana hata Diamond alionea sana huruma vijana, akawapa na nyimbo kwamba ibane bane baadaye ijeliwe na nyenyere. Hebu niambie, unataka wewe ijeliwe na nyenyere hiyo?
Shindwa. Shindwa. Alafu naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe ni mwanaume ambaye unahitaji kunioa au ni mwanaume ambaye unahitaji kunitumia?
Hivi tunavyoongea Pendo, tayari ndoa iko njiani inakuja kwa kasi.
Sasa kama hiyo ndoa ipo, mimi namwamini Yesu wangu. Nioe kwanza, hicho kitu unachokihitaji ndipo nitakupa.
Ni sawa Pendo, uko sawa kabisa. Nisikilize, unajua kila kitu kinakuhitaji wewe uwe tayari kukifanya. Sawa? Kwa hatua hii hapa, hata mimi ninavyoongea na wewe, mimi pia Bwana yuko ndani yangu, ila kwa kuwa nimeona niko na mgeni na tumeingia ndani chumbani, Bwana kwa sasa nimemwacha nje kwanza. Kwa hiyo pia nakuomba mtoe Bwana kwa sasa, tufanye jambo letu, sawa? Alafu Bwana atarudi kuifurahia hii ndoa ambayo itakuja hapo baadaye. Kwa nini nakwambia hivi? Ndoa ni furaha, sawa? Lakini kabla ya ndoa lazima ujue unakwenda kuolewa naye au unakwenda kumuoa ni mtu wa namna gani. Je, atakupa furaha ya milele au atakupa huzuni milele? Nisikilize vizuri sana. Watu wengi wameolewa lakini wakiwa na mashaka na ndoa zao. Yeah. Alafu sasa kitu cha ajabu sana ambacho ukijui, ndoa ndio shule pekee inayetoa kwanza cheti alafu mtihani unafuata baadaye. Nisikilize. Nataka tufanye huu mtihani leo. Ujue mimi nikoje. Je, ni saizi yako? Nitakupolepweta au nitakuumiza? Au ni saizi yako? Hata tukienda kuoana tayari unakuwa unajua kwamba huyu ndo saizi yangu, ndo furaha yangu na enjoy naye. Si unanielewa? Hebu mweke Yesu huko kwanza. Hebu mtoe Yesu mweke pembeni.
Yes. Kumbe wewe ndio yule shetani ambaye namsoma kila siku kwenye Biblia. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi naamini Bwana wangu kitu ambacho atanipa. Uwe mnene, uwe mfupi, uwe vipi, nitakubaliana na wewe kwa sababu naamini Yesu ndo ameniletea katika maisha yangu.
Yaani kweli ni binti mlokole. Ngoja nikwambie tu kitu, yani Pendo. Yani Pendo wewe hujui tu yani. Yaani binadamu sisi lazima yani hii kitu ifanyike sana yani kutengeneza ile.
Sasa sikiliza nikwambie. Nahitaji kuondoka.
Sasa unaondoka mimi unaniachaje?
Sitaki kusikiliza chochote. Nahitaji kuondoka. Unanisindikiza au niondoke mwenyewe?
Sasa si hivi tu. Kaka vipi?
Ah, Sopa Sopinyo.
Inakuwaje ndugu yangu?
Bala kwema vipi?
Bro, uko hapa kumbe?
Ah, mimi mbona sasa hivi na mwaka wa pili niko hapa, ndo maisha yangu haya.
Brother anapita sana hapa, sema sijui tu.
Ah, sasa Yesu na naenda kanisani baba. Eh.
Niambie bro.
Safi.
Uko sawa?
Safi.
Mambo yakoje?
Kwema.
Kwanza ndugu yangu nimefurahi kukukuta. Sawa bwana. Nenda hapo nyuma kwa shemeji yako mtaa wa kwanza wa pili.
Huu mtaa pili unaitwa kwa mzee Masi.
Yes, kwa mbele yake. Yaani hapo hapo kwa mbele yake.
Ah, sawa.
Ndio napoenda mimi.
Sawa.
Na ngoja kwa nikwambie ndugu yangu kwa sababu ni kwa familia. Kuja shemeji, sasa unafuata shemeji yako, kuja nimuite aje ili na pia umsalimie. Si unajua tena? Hebu saidia simu yako na nani?
Haina shida.
Simu yangu kama ina salio hivi.
Blaza hii hapa bwana.
Basi familia bwana.
Au sio? Wewe ndugu yangu, wewe baki.
Lazima umjue shemeji yako, mtu wa kanisa safi kabisa. Yeah. Mbona imekuja cha wote?
Huyo Chaote achana naye, dada mmoja tu yuko nyuma hapo malaya malaya hivi anaitwa Chaote. Huyo akatagi mwanaume. Ukiwa na buku mbili, buku tatu unazoa.
Ndio maana nimemsave Chaote.
Namba ndio hii nimeweka. Chaote.
Yaani umetia namba kwenye simu yangu umekuja Chaote.
Chaote si hapa Chaote.
Sasa sikiliza, labda nikwambie kitu kimoja. Huyu dada nilimsave Chaote kutokana na tabia yake. Lakini huyu dada the way jina lake anaitwa Pendo.
Pendo, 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 Pendo.
Ni huyo?
Pendo ndo mke wangu mimi. Pendo.
Baba Pendo.
Anaitwa Pendo ndio.
Huu mtaa mzima wote huyu anaitwa Pendo Chaote. Sasa labda nikwambie kitu kidogo, sababu ndugu yangu haina haja ya kuficha. Huyo Pendo huyo ana mambo haya, ana sifa hizi mbili. Pendo kwanza anajifanya sana mlokole, anajifanya anamjua sana Mungu, wakati yeye sio mtu wa kumjua Mungu. Ndugu zake ndio watu wa kanisa na familia yake yote. Na sifa ya pili aliyokuwa nayo Pendo ni mwanamke ambaye hawezi ukaingia kwenye 18 yake akakuacha. Ukiwa na shilingi 3,000 anakubeba, ukiwa na shilingi 2,000 anakubeba. Yaani ni mwanamke, ni muuzaji. Yaani kwa kifupi ni muuzaji. Kwa hiyo sio mwanamke wa kuoa ndugu yangu. Hawa mafundi ujenzi wa mtaani wote, hakuna hata fundi mmoja asiyotembea naye. Wote kapita nao. Ni hatari. Pendo ni kirusi.
Kwani na wewe pia umepita naye maana umesema Chaote?
Pendo mimi hata sasa hivi nikimtaka nikiwa na shilingi 3,000 namgongea tu. Alafu huyo achague hadi kwenye mijumba.
Na asante. Nani? Chukua kwa simu yako.
Blaza. Bwana utanisamee sana. Najua ukweli unauma. Ila Pendo sio mwanamke wa kuoa. Tafuta mwanamke wa kuoa. Pendo atakufilisi.
Asante.
Sawa eh? Pole ndugu yangu.
Mimi leo siwezi kuingia humu ndani. Hivi nataka nikuulize kitu mpenzi wangu. Kila siku utanileta humu kwenye huu nyumba mpaka lini? Maana hii nyumba ishanikalili. Kila kiniona napita najua Pendo huyu anaingia humu ndani, si ndivyo?
Pendo, hivi unajua changamoto yako kubwa ni nini? Mimi jana unajua nimekupigia sana simu. Nimekupigia sana simu jana hujapokea. Na mimi jana nilikuwa peke yangu, mke wangu alikuwa hayupo. Nakupigia simu uje geto, hupokei simu. Leo mimi mke wangu karudi. Unafikiri tunaendaje nyumbani? Sitomani nimeona nikulete hapa.
Oh, kwa hiyo mke wako alale sehemu nzuri, mimi kila siku nilete humu. Hivi unashindwa kuweka mambo yako sawa? Ukajua hii hela ya Pendo, hii hela ya lodge, unashindwa?
Pendo, like serious. Yaani tukapoteza hela loji. Eh? Kwa mchakato wa muda mfupi tu, yani muda mfupi tukapoteza hela loji kweli? Sasa mimi si bora hiyo pesa nikupatie wewe mwenyewe tu.
Oh, basi okay sawa, naomba 5,000 sasa hivi.
5,000 nakupa.
Nipe sasa hivi.
Hatuaminiani mimi na sasa hivi. Hebu twende bwana.
Mchumba wangu anataka kunioa, huyu anakuja.
Pendo. Unafanya nini hapa? Na huyu ni nani?
Ah, huyu ni kiongozi wa kanisani. Ila pia anaweza akajitambulisha yeye mwenyewe.
Simba wa Yuda anaunguruma. Simba wa Yuda anaunguruma Simba. E, vipi boss? Naje kuendelea kujitambulisha?
Hapana. Samani labda nimekufikiria vibaya, lakini samani. Kumbe ni kiongozi wa kanisa. Samani sana kiongozi. Pendo. Basi nitakucheki baadaye kidogo. Amani iwe nanyi.
Milele amina.
Wajinga muishi mjini hapa.
Mimi leo nimeamua kulewa. Kuanzia mchana nakula vitu. Hii nakula kwa ajili yako wewe. Kwanza natoa aibu, afu napata vibe. Yesu tangu asubuhi nimweka mbali. Na wewe nakuomba Yesu mwache mlangoni. Bwana leo hayupo kazini. Leo ni show. Show, show. Sure.
Kwa nini umeamua kulewa?
Mimi sio mlevi.
Sasa hapo unafanya nini?
Hii nimepiga nipate vibe, nitoe aibu. Hata nikisema naenda kwenye show, eh? Maana leo ndio ile siku ile Umekula vitu vyangu, utake usitake utalipa leo. Taka au usitake, leo mimi nakupelekea moto. Sure.
Lakini mimi si nilikwambia mpaka unioe.
Siwezi kuwa wewe. Nawezaje kununua mbuzi kwenye gunia? Lazima nione wewe. Je, wewe tamu upo? Yaliyomo yapo au ndo miangu yangu? Umeingia leo kwenye himaya ya Mkwawa, lazima utavaa kibwaya.
Lakini unajua kabisa kwamba haya mambo mimi siyapendi.
Yesu anasema watu tupendane, na mimi nimeshakupenda. Ya nini tunyimane? Ya nini tunyimane? Nipe utamu.
Nakusikitikia sana. Mjini shule. Karibu Dar.
Unataka funguo?
Kwa hiyo kumbe ulikuja leo?
Umeniambia kwamba hii ndio Dar, na mimi nakwambia karibu Dar es Salaam. Pendo, mtoto wa mchungaji, umekunywa damu ya Bwana Yesu. Yaani wewe hapa, Yesu hapa. Sikia, leo utapigwa kama ngoma mpaka unatoka vumbi.